Hata mechi iliyopita dhidi ya Namungo, mechi hii pia wanacheza vizuri, lakini wanapoteza mechi, still kwenye nafasi ya nne. Nini kikubwa kipo ndani ya Coastal Union msimu huu?
Kwanza ni commitment ya kiwango cha juu sana ya wachezaji wetu, lakini ukiachana na hiyo na malengo na mipango yetu kwa mwaka huu tuliweka hicho kwa sababu mwaka 1988 wakati klabu yetu ilipochukua ubingwa, sisi vijana wa sasa tukasema lazima tuache alama kwa kizazi cha sasa. Tunafanya nini? Kwanza kwa msimu huu tukiandae kikosi chetu, tuandae timu yetu kwa ajili ya kwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Sasa ile commitment ikatengeneza muunganiko wa Tanga nzima. Hivi tunavyozungumza, kila mmoja ndani ya Tanga ameshaanza kutengeneza mazingira, maombi ya passport kwa ajili ya kushiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo sasa ile ari ya Kitanga ndio ambayo imetusukuma sasa kushikana kwa pamoja. Technical bench tukaipa malengo, tukamwita kocha ambaye tunaamini kabisa atatufikisha tunapotaka, wachezaji wetu tukawaweka kwenye mipango hiyo. Kwa hiyo tunaamini kabisa ule umoja wetu, mshikamano wetu ndio ambao unatengeneza hiki ambacho tunakiona katika dakika 90 ambazo tunaziona katika kila mchezo wetu.
Lakini wewe passport tayari ushaanza kutafuta?
Tayari kila mtu Tanga sasa hivi anamiliki passport tayari kwa asilimia kubwa.
Shukrani sana.
Asante.